Ukiwa uko tayari kufanya lolote ili kumpata mwanamke, mwanamke anakudharau. Yaani wanawake wananusa hii hali. Yaani ukiwa you are ready to do anything kwa ajili ya kumpata mwanamke, mwanamke anajua, yani wanajua, ndio maana wanakukimbia. Yaani akikaa na wewe atakaa nawe kidogo, anaona huyu jamani zombie, huyu jamani boya, anakubwa. Kitu kingine ukiwa unakifanya ambacho wanawake kinafanya wanawake wakukimbia wakuone wewe boya, ni ukiwa unapagawa na uzuri wao. Wanawake ni wazuri ndio, na wanapenda kuonekana wazuri, lakini hawapendi wewe umuone mzuri kiivo. Yani jua kuna watu wanasujudia wanawake. Ushamuona mwanamke ana kalio kubwa na nini, mrefu sijui vipi, ana miguu yake iko vipi, yani mwanaume unapagawa na ule uzuri, yani kupitiliza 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 kupitiliza. Yani mwanamke anaweza akajua kwamba huyu jamaa nimempagawisha. Yani anaweza akajua tu macho yako, the way unavyomwangalia mkiwa mnaongea, the way mnavyo move, yani unamtreat kama sio mwanadamu wa kawaida kwa sababu ya ile kalio aliyokuwa nalo au kwa sababu ya kitu sura yake labda nini. Mwanamke akisha smell, yani ni rahisi sana mwanamke kujua kwamba fast, yani mkikutana naye tu ndani ya dakika 10 mwanamke ashajua uzuri wangu umempagawisha. Kama wewe mwanaume unajua una tabia hiyo ya kupagawishwa na uzuri wa wanawake, yani utakuwa unawakosa kila siku, watakuwa wanakukimbia. Mwanamke hata kama ni mzuri vipi, mtreat kama mwanamke wa kawaida. Usimpe favor kwa sababu yeye ni mzuri. Usimwachilie achilie vitu fulani afanye kwa sababu yeye ni mzuri. Jifikirie kama mwanamke asingekuwa mzuri, ungemruhusu afanye hivyo vitu? Ungeongea hivyo unavyoongea ukiwa naye kama asingekuwa mzuri? Umeona? Kwa sababu mwanamke hata awe mzuri vipi, yeye mwenyewe kuna kitu anajishtukia. Yaani kwa sababu ile kitu kwake ni normal, amekuwa nayo. Yaani wewe iko kitu ambacho unapagawa nacho kwenye mwili wa mwanamke, yeye anacho kila siku. Yeah. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ananijua mimi ni mzuri, lakini hiki niko shallow. Kitu fulani na kasoro fulani. Sasa wewe ukiwa unamtreat kama hana kasoro, mwanamke anakudharau. Yaani kwamba umeona uzuri wangu wote, yani hujaona kasoro. Yaani wewe jitahidi, kama unapagawa sana uzuri wa wanawake, jitahidi unapokuwa naye anza kuangalia kasoro yake. Yaani anza ku notice kasoro kabla ya kujua uzuri. Hii itakusaidia uweze kuishi naye vizuri. Yaani usimtreat ile kama mfalme yani. Yeah. Unavyomtreat kwa uzuri wake, yani kuangalia kitu kingine zaidi ya uzuri wake, mwanamke anaanza kuona wewe sio type yake, anaanza kuona kwamba ustahili kuwa naye. Na wanawake siku zote wako tofauti sisi na wanaume. Wanaume sisi tunapenda kuwa na kwenye mahusiano na mwanamke ambaye yuko below. Ndio maana tunachukua wanawake wafupi kuliko sisi, tunachukua wanawake ambao hawajiwezi kiuchumi kuliko sisi. Yaani sisi tuko juu, tunapenda wanawake walio aidha yule awe sawa na sisi au akituzidi au akipungua fresh. Lakini wanawake hawanaga hiyo. Wanawake wanataka mwanaume aliyowazidi kila kitu, zidi pesa, aliyezidi akili, aliyowazidi, kwa sababu wenyewe wanataka kuongozwa. Yani wanaamini kwamba wao wako chini, mwanaume yuko juu. Kwa hiyo mwanamke kama wewe uko chini, akishaanza kujihisi kama wewe una act kwamba wewe ni shabiki yeye ni celebrity, basi game over. Ushafungwa yani 3-0 tayari, yani hamna kitu hapo. Kitu kingine kinachosababisha wanawake wanakutumia sana afu wanakuacha, yani wanawake wanakuona boya sometime, hata upewi nyama kwa sababu unatumia hela nyingi sana. Yani unatumia hela, ukiwa unatumia hela sana, yani unatumia hela yako kununua mapenzi kwa mwanamke, mwanamke anakudharau, yani anaona wewe ni fucking, na huwa anaweza kanusa. Sisemi kwamba usimsupport mwanamke wako kiuchumi, no. Kuna tofauti ya kutumia hela kupata mapenzi na kumsupport mwanamke. Kuna vitu sehemu mbili tofauti. Yani kutumia hela ni kwamba yani una force hela yako, yani yule mwanamke akupende, yani nunua hichi, kama sehemu tu ameenda unampa ofa hichi, umjui akujui, unamnunulia vitu, umeona? Au kwa mfano kama unajua kabisa bwana, leo nikimwambia mwanamke tukutane atanichomolea, yani hayuko interested na mimi. Kwa hiyo unataka kutumia hela kwamba bwana, labda twende nikupeleke shopping sehemu. Unajua mwanamke hawezi akakataa shopping, au mwanamke hawezi kukataa kwamba nimekununulia zawadi, au mwanamke hawezi kukataa pokea hii hela. Umeona ajibu message zako, labda unatuma hela, unajua kabisa nikituma hela atajibu. Mwanamke akishaona unatumia hela sana kwa ajili yake, au ninunulie hichi unamnunulia, ninunulie hichi unamnunulia, yani hujui kukataa, unaogopa yani. Game over, ushapoteza na kuona boya. Kitu kingine kinachokufanya uonekane boya kwa wanawake, uwakose au wanawake wanakukimbia, ni ile hali ya kutaka kumuomba mwanamke kuonana sana. Yani wewe huwezi kusurvive, unataka kumfanya mwanamke kama oksijeni yako. Yani kila muda unataka kuonana naye, unataka kuonana naye, unataka kuonana naye, unataka kuonana naye, unataka kuonana naye. Huna kitu kingine cha kufanya. Yaani mwanamke ndo anakuwa anajiuliza, huyu mwanaume hana maisha zaidi ya mimi? Ndio maana sometimes nawaambiaga msisikilize video za washauri wa wanawake, yani wanawake wanawashauri jinsi gani ya kuwapata. Wanawake ukiwasikiliza kwenye video zao utasikia bwana, mimi nataka mwanaume anayenipigia simu, ananitafuta, anataka kuonana na mimi mara kwa mara. Yaani anakuelekeza jinsi gani ya kuwa zombie. Unafundishwa jinsi gani ya kuwa zombie, unafundishwa jinsi gani ya wanawake, yani uwe huna mvuto kwa wanawake. Yeah. Wanawake hawapendi mwanaume anayewasujudia, anayetaka kuona nao kila siku. Yaani usitaki kumuona mwanamke kila muda. Yaani kuna wanaume wengine wanalilia kumuona mwanamke. Yaani naomba tuonane leo, mwanamke anakuambia sina muda, naomba tuonane kesho. Yaani unapangilia kitu cha mwezi mzima, yani ratiba mwezi mzima, mwanamke anakuambia nikitoka kesho sehemu fulani nitakuwa sehemu fulani, kwa hiyo siwezi kuona. Labda uona, labda tupange next week, je, next week nitakuwa hivi, sijui nitakuwa hivi. Unabembeleza kuonana na mwanamke, mwanamke anakuona wewe huna maisha. Yaani hiyo ni kitu kibaya sana. Yaani kama mwanaume usililie kuonana na mwanamke. Yaani ukitoa opportunity ya kuonana na mwanamke, mwanamke akaweka doubt labda kwamba nitaangalia au nini, block. Stupid. Yeah, mwanamke akikupenda yani atafanya lolote kuonana na wewe, hata kama kesho ana interview ya kwenda sijui wapi, yani atafanya hiyo interview, atatoka anakimbia na bodaboda aje kuonana na wewe kama anakupenda kweli. Kwa hiyo the moment unaanza kulilia lilia kuonana naye mara kwa mara na kudharau, ndio maana anakuona takataka tu. Ndio maana wanawake wanakukimbia, hawakupi hata nyama. Kitu kingine pia, ukiwa unalilia kuongea naye kila muda, yani unataka kama unani naye basi kila muda unataka kumcall, kila muda unataka kumtext, unaomba, yani asipokupokea simu yako unaanza kulilia, mbona hujapokea simu jamani, baby pokea simu yangu labda hivi. No, jinga huo, achana naye. Wanawake ukifanya hivyo vitu ndio vinasababisha uonekane boya wa kudharau. Usifanye hiko kitu. Yaani usisikilize ushauri wote wanawake ambao wanakuambia fanya hiki kitu bwana, utaonekana mwenye mvuto, watakupenda. Usifanye, wanakuelekeza vibaya. Kitu kingine ambacho kinakufanya uonekane boya kwa wanawake ni ile hali ya kutaka, yani kuishi na mwanamke kama yai. Hutaki kumkwaza, hutaki kufanya nini. Yaani kuna ile jinsi unajua sisi tunavyo interact na marafiki zetu. Kwa mfano, nitoe mfano, kama una bosi wako kazini, yule bosi wako ukiwa naye huwa kuna nidhamu fulani ambayo unakuwa nayo ukiwa naye. Yaani chukua bosi yule ambaye unamheshimu sana, anakupa ulaji, yani anakupa mshahara mkubwa au nini. Kuna jinsi the way unavyomtreat, yani kwamba anachoongea chochote hata kama ni ujinga una support, unajichekesha sehemu isiyopaswa kucheka nini. Yani the way jinsi fulani unaishi naye, yani unamhandle yule bosi wako, yani kama usimkwaze. Sio, unaelewa? Sasa kwenye maisha ya kawaida yule bosi wako usije ukadhani kwamba anaenjoy kuwa na wewe ukiwa katika hali hiyo. Hamna. Hamna. Yaani hata kama unamtreat hivyo usidhani kwamba eti anaenjoy your company. Ndio maana hawezi akakwambia twende out, ndio maana hawezi. Yeye anajisikia yuko comfortable akiwa na mtu ambaye anamtreat kama mwanadamu. Sio, unaelewa? Yaani mtu ambaye haoni noma kumtukana, mtu haoni noma kumtania, mtu ambaye haoni noma kumwambia we bwege au kumfanya nini, yani kufurahi pamoja, yani mtu ambaye hajifikirii, yani anaishi naye vizuri tu kawaida. Ndio huyo mtu huwa anaenjoy kuwa na hao watu, company ya hao watu. Hata wewe mwenyewe huwezi ukaenjoy kukaa na company ya mtu ambaye anakutreat kama yai, yani kama hataki ukosee, yani hataki akukosee, hataki aongee kitu ovyo, yani unakuwa bored, unamfanya awe mtu ajisikie bored. Yani mtu anataka uishi, yani uwe wewe mwenyewe, wewe kama wewe. Kama hata ukiongea kitu atakwazika, mwache akwazike. Yani uishi kwa free, yani sio nikwambieje. Usio unamtreat kama yai. Sasa ukiwa unamtreat mwanamke hivyo, mwanamke anaweza ka smell. Ndio unakuta mtu mwingine anashangaa, nimetoka na mwanamke labda nimekutana naye mtandaoni, nimekubaliana naye kuonana naye, tumeenda kuonana naye siku ya kwanza tu, pa sijamkosea maskini ya Mungu, nimemnunulia chakula, nimemfanya nini, tumetembea, tumeongea. Mwanamke anakuambia bwana, sijawahi kuwa na mwanaume, sijawahi kujisikia mwenye furaha kwa mwanaume kama nilivyojisikia mwenye furaha kwako. Kila kitu kimeenda vizuri, kila kitu yani umetenda kila kitu 100%, hamna hata sehemu uliojikwakwa. Unashangaa umerudi nyumbani, mwanamke hakutafuti tena, ameanza kuwa amekupotezea. Unajiuliza, ah, nimekosea wapi? Nimemkosea nini Mungu wangu? Afu mwenyewe na muonekano mzuri, ni handsome, yani nimejitahidi kufanya kila kitu right. Lakini kama sasa kitu ambacho unaweza kuwa umefanya wrong ndio hichi ninachokwambia. Yani ulikuwa unaishi naye kama yai, yani unamtreat, yani sio nikwambiaje, yani una act kama fan yani. Afu yeye ni celebrity, yani unaishi naye kama yeye, unaogopa kumkwaza. Yani matokeo yake wewe unataka kila kitu kiende sawa nini, matokeo yake wewe unakuwa unamfanya awe bored. Yeah. Wewe wakati unafanya vile unaona uko sahihi, lakini yule anayepokea, hata wewe mwenyewe tukikufanyia hivyo, watu wakikufanyia hivyo, jamii yote ikaanza kukutreat hivyo. Japokuwa kama unatreatiwa vibaya, ukikaa ukitafakari unaweza kusema mimi natamani watu wanitreat hivi. Lakini kila mtu akianza kukutreat hivyo, utaona hii dunia chungu, utaona bora nikaishi nyikani na viumbe vingine yani. Yaani utaanza kujisikia vibaya, utaanza kuona maisha yanakuwa yanaanza kuwa bored, utaanza kuhisi vibaya, utahisi yani ile furaha ya maisha inaanza kupotea. Yani watu tunapenda ile up and down, up and down, up and down, watu wa kutreat kawaida. Yeah, hii inaweza ikawa ni flaws ambayo inakufanya wewe wanawake wakupotezea. Vitu vingine vinavyofanya mwanamke akupotezea kuona wewe boya ni muonekano wako. Yaani ukiwa na muonekano kama wa kwangu, uko mkubwa, hujui kuvaa, yani nini? Yeah, wanawake lazima wakupotezee. Unabidi uwe na muonekano fulani hivi amazing. Muonekano ambao watu wakipishana na mwanamke wako ukiwa umeongozana na wanawake wengine, wanawake wengine wanageuza vichwa na kuangalia. Yaani una muonekano fulani hivi cool. Sio lazima uwe expensive lakini cool. Yaani usiwe ovyo ovyo. Vaa manguo yamekuzidi upana, yani uko ovyo ovyo. Alafu unataka, kuna wanaume wanaamini kwamba bwana mimi ni bora niishi vyovyote lakini mwanamke wangu ndo aishi vizuri, mwanamke wangu apendeze. Ah, jinga huo. Yaani ukiwa na mwanamke lakini bado jitahidi kumaintain muonekano wako. Usiwe kama mimi hivi. Kitu kingine kinachofanya wanawake wakupotezee, wakuone boya, ni wewe wao kukuweka wewe kuwa around. Yaani mwanamke anakutreat kama bodyguard wake. Bodyguard wa msanii yoyote wa kike hapewi K. Haruhusiwi kumkisi, haruhusiwi kumhug, haruhusiwi kufanya chochote. Yaani anamprotect yule mwanamke na kuwa around. Sasa mwanamke akishakuweka kwenye hiyo position ya bodyguard, alafu wewe ukawa uko fresh tu umeridhika na ile position basi yani anakupotezea na hawezi akakwambia bwana sepa kwenye maisha yangu. No, anakuhitaji. Anakuhitaji umpe validation, anahitaji mwanaume wa kumsifia, anahitaji mwanaume wa kumpooza baada ya kupigwa pipe na wauni huko, anahitaji mwanaume wa kumfariji baada ya kukatwa makofi na boyfriend wake. Kwa hiyo utakuwa pale around, lakini anakudharau, anakuona boya, kamwe hatakupa mzigo ngo. Yaani anakuweka around tu, wewe upati chochote kutoka kwa yule mwanamke, ni wewe unatoa tu, ni wewe tu una give, upati chochote. Ah, mwanamke anakudharau. Yaani mwanamke anakudharau na mzigo hutapata. Kwa hiyo ndugu yangu, jiangalie kama unahisi sifa, kwa makini sana, ziepuke. Usitake kudharauliwa na wanawake. Wanawake wakakuona boya, wakawa wanakutumia, wanakuacha, wakati wenzako wanapata vitu vinono. Angalia sana hizi character.